Kibenge TV.
Naam, karibu penzi watazamaji wa KTV za Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Langu jina wako wa kila siku kipenzi chako niite Amida Kabangi. Nikwambie tu tuko katika kipindi Home is Home. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mpenzi mtazamaji ya kujua ramani ya nyumbani kwenu, aidha nyumbani kwenu pakoaje. Kama unavyoona, huku ni chini kabisa Tanganyika ambapo mafuriko nyuma nyuma tu hapa miaka mbili baadaye hapo ilipopita kulikuwa na mafuriko kubwa sana ambayo ilipitikana huku ngambo ya chini. Watu walihama sana wakakimbia ngambo za juu, lakini hawajakoma, wameanza kurudi tena ngambo za chini. Haona kipenzi changu mtazamaji wa Kibenge TV, maji haya tena yanaanza kupanda. Wanategemea wataishiaje katika mazingira kama na haya, maji yanakuja tena. Kidogo tu mpenzi mtazamaji, ni watafute baadhi ya watu ambao wanaishi huku chini, watatuambia wanawaza nini kuhusiana na hiki ambacho wanachokiona, kuona gisi maji yanaanza kurejea tena kwenye nyumba zao. Asante, twende wote pamoja kwa sababu ya kufuatilia hiki kipindi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, kama unavyoona, hii hapa ilikuwa njia teremka moja kwa moja mpaka baharini. Ukiona hapa utafikiria kuwa ni pori ndo ziko hapa. Hapana, maji haya yanajaa hapa. Umeshaona? Maji ndio yamejaa hapa. Sasa jiulize, maji yanaanza kurejea tena katika karibu kabisa na nyumba ambazo watu wanaishi. Najiuliza sasa mimi hapa, je, hizi nyumba ambazo ziko hapa karibu na hii maji ambayo tena inaanza kupanda itakuwaje wakati maji tena ndo inarudia? Mimi sijui mpenzi mtazamaji wa Kibenge, kama unavyoona pori imeshakuwa nyingi. Kuna baadhi ya nyumba zingine ambazo ziko kwenye pori, baadhi ya nyumba zipo kwenye pori. Tukienda upande wa pili huku gisi unavyoona mpenzi mtazamaji, nyumba zinajaa njoo kwenye pori, na vile vile kuna zingine ambazo zinazungukwa na maji. Kuna baadhi ya watu ambao hawajarudi huku kwao kwa sababu maji ilikuwa imeshindwa kukauka kwenye nyumba zao, lakini kuna wengine ambao wameona hawana nafasi za kwenda, hawana nafasi za kuikaa, ndo wameamua kurudia huku huku. Mfano, nilinunua nafasi huku chini, ndo ambapo ilikuwa maisha yangu, ambapo nilikuwa ninaishi. Natafanyaje? Nilienda sijui wako wanapaita wapi, mwazuri mumahema, ndo paita kwenye wakimbizi wote walikimbilia, na wameshaanza kuwafukuza, hawana nafasi ya kwenda. Aje sasa yeye kama yuko na familia sijui watoto tatu watoto nne iko nao, wakati kwake kuenda na maji kumeshaanza kauka kidogo, kumeanza nyauka, inabidi tu ikibidi haina dawa, anarudi nyumbani, anarudi pale pale ambapo atoka safi, ili arudililie katika nyumba yake. Mimi na watu jiulize, je, hii tena ikirudia ya Mungu mengi jamani, ikirejea tena haya maji wataishiaje? Wataenda wapi watu ambao wanaishi huku upande wa chini? Hacha kidogo kwanza ni kuache uendelee kwanza natizama mazingira ambayo mimi nayaona huku chini. Leo nimeamua kipindi cha leo nikushushe ngambo ya chini ya Tanganyika uje uone ni kipi ambacho kinaendelea huku chini. Maisha ni magumu Uvira, maisha ni magumu kwenu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV. Hamua, sio ukiwa unajenga tu kwa watu, unaikuwa unapendezesha kwa watu, wakati mazingira ya kwenu bado ingali chini sana. Watu wanateseka, watu wanaumia, watoto pia wanaumia, maana huwezi ukaruhusu mwanao aje kuikaa hapa, huwezi ukamruhusu mama yako aje kuikaa hapa wakati fasi yenyewe gisu unavyopaona. Na endelea kuburudika na Kibenge TV kidogo tu, tutaongea tena baadaye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mtazamaji wa KTV, nilikwambia ni home is home, mazingira tu ya nyumbani ndo ambao tuko ndani, na kama nilivyokuambia niko tu karibu na bahari ambapo ni fasi ambapo kulikuwepo manyumba, lakini leo hakuna tena, kumeshabaki ni pori, matope, maji tu ndio inaanza kubaki, na hivi tena maji inaanza kuwa inapanda. Lakini kwa bahati nzuri, sijui mbaya, nimekutana na huyu kaka hapa, anatuambia kuwa ni mvuvivu ndo
Nakuwa mvuvi.
mvuvi. Oh, sorry.
Hapana,
Ah, peshere.
Pêcheur njo nakuaga.
Okay, tuambie. Katika mazingira hii ambayo unayaona hapa, wewe unayaonaje?
Kisi naona hapa maisha haribisha hii maeneo. Njo gisi naona.
Imeshaharibisha. Hivi kwanza tuambie nyie, tunaona kwanza bahari imeshakuwa ndogo, pori ziko nyingi. Tuambie kwanza mnakuwa mnaegeshea wapi nani zenu, mitumbu zenu?
Mitumbu zetu kwetu tunaegeshaga ni ngambo ya huku. Hapa kumetre ta dakika 50.
Na utuambie kwanza, wewe ni Mkongomani?
Mie nakuwa Murundi.
Uko Murundi?
Ndio.
Tuambie kwanza mazingira ya uroaji wa hapa na ya Burundi tofauti uko wapi?
Tofauti iko tu. Sa vile hapa mtaji iko, kule kwetu essence inasumbuana. Njo difela iko.
Mbona tunasikia Burundi nani essence ni bei nafuu sana kuliko hapa, kwa sababu ndo mpaka ambao nani na gari za kuleta mafuta zinakuwa zinapitia. Kwa nini useme tofauti? Kwa nini useme tofauti Burundi mafuta iko bei, hapa iko bei rahisi?
Sie kwetu haipatikanaki, njo gisi wiko. Lakini huku inakuwa hata bei lakini inapatikana. Njo difela iko.
Na umeshakuwa na miaka mingapi sasa unafanya hii kazi ya upesha ya uvuaji?
Nina miaka 7.
Miaka 7.
Njo niko nayo umu mwa hii kazi ya kwangu.
Hapa Kongo au Burundi?
Kote kuchangiwa. Kote kuhesabia depuis nilianziaka inakuwa miaka 7.
Okay, tusikusumbue sana maana tuko katika mazingira ya nyumbani hapa. Tuambie kwanza kuhusiana na hii mazingira ambayo unayaona. Unajua hapa kulikuwa ni manyumba, pia kulikuwa watu wengi walikuwa wanaishi hapa sana, lakini leo kwa bahati mbaya hawapo tena kwa sababu ya kukimbia nafasi zao. Nini hasa ambao wewe unaweza ukasema, aidha ushauri unaweza ukatoa kwa watu?
Serikali tu ndio inaweza kasaidia hapa. Hakuna ingine inaweza saidia, serikali tu. Hapa watu wanaweza rudia juu serikali inaweza kuwa isha wajongezea udongo ya mingi. So naona kule kama piko udongo. Serikali saidie, msaada tu njo inabakiana nayo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, usisahau kuwa ni kipindi Home is Home na tuko katika kuzunguruka kukuletea habari huku na huku. Niko tena hapa kama unavyoona tu, tungali katika hiyo hiyo habari ya mafuriko. Kama unavyoona mazingira ya hapa nayo gisi ilivyo. Labda tumuulize mama huyo ambaye tumemkuta hapa atuambie kwanza wanaishi aje huku, wakati kwanza nafasi ambapo walipo na maji, yani hawana dakika 3 hawajafikiana. Haujambo?
Jambo.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Naita Mwaliasha. Niko mkaaji wa Avenue Goma, Kasenga. Si mafuriko natuuzi sana, maana tukafa mvula kinyesha usiku hivi tunaanza ama tunatoka manyumba tunaenda ishi zingine mafasi, maana mai na tuderange. Mvula kinyesha mlongwe na yale na sukume na kata makartie inatufikia mpaka hapo manyumba, tunapoteza vitu, masani zinashuka na makopo. Yesu tunahangaika, tunakosa pa kwenda, ndio maana tuka hapa hivi. Ndio wanafunzi biko na somo na hataenda lipa nyumba na huko naona franga za kwenda panga, ndio maana tunagangania tu hapa, lakini mtusaidie, tutakufa juu ya mai usiku.
Sasa tuambie utagangania hapa mpaka lini? Maana tunavyoona tena Tanganyika njoo hii tena inakuja inaanza kuja na panda tena ngambo ya juu. Mtaikaa hapa sasa mpaka mwisho wake wapi? Maji tena imeshajaa mbele ya mlango. Kwanza inaweza kagonjwa hata watoto, pori zipo nyingi. Mtaikaa hapa mpaka siku gani tena?
Sie tunakosa pa kwenda, ndio maana tuko tu hapa. Ngozi tuko na maparcel wala letengi tukamata. Inatoa wengine nafasi aseme hapa ndio mtajenga. Ndio tungeenda ishi pale, lakini hatuna kwa tutaishi, ndio maana tuko tunagangania hapa. Lakini tutakufa juu ile siku mvula ilinyeshaka usiku ile. Tuliamaka maana sasa vile mimi nilipoteza vitu vyangu mateleka yala mai silali tena kumatela kuna yanikanika juu tu ya mai. Siwezi kwa matela nikose kwa mtoto na mwili yangu. Ndio maana niko busiku naenda lala ingine fasi kama nikiona kilima na shanje. Mchana hivi kitsa jua iko mimi narudia mwangu. Haiko maisha ya mzuri hiyo.
Yaani mtu unakuwa mkimbizi wakati nyumba ni ya kwako. Oh, pole sana. Hii ilikuwa ni Avenue Goma ambapo mnavyoiona mwanzo ilikuwa juu kule, Kushuka ndo huko hadi baharini. Kwa sasa hivi hata tukitafuta njia ya kufika tu hapo baharini ambapo unapoona mpenzi mtazamaji, hatutoipata kwa sababu maji inajaa njiani, hiko mengi. Na kama unavyoona inaanza kupanda, unasikia gisi mama anavyosema hapa kuwa mafuriko bado ingali inakuja tu, kwa sababu mvua ikinyesha maji inaingia katika nyumba ambazo ziko huku upande wa chini. Tuambie sasa ni nini hasa ambayo we kama raia, nini hasa unaweza kusema kwa watu ambao wanakutazama, aidha ni kipi ambacho unaweza kutoa kama ushauri kwa serikali yetu ya Kongo?
Mimi tunashauria nani serikali yetu hivi ituangalie ingine nafasi kwa tutaenda ishi. Juu tukibakia tunaishi hapa hivi ni kipwa mwezi wakienda tena mvula itaanza. Mlongo itakuwa na shusha Itanganyika nayo zarue na panda. Tutakosa kwa tutaenda. Na tunagangania tu hapa mtutafutie kwenye tutaishi.
Kwa nini wao kwenda ishi kule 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 kumaema kule kwa wale wapatia?
Ndakuwa niko na watoto yangu saa vile 7 8 hivi. Nienda kule kumaema mnatupatia mama tutaishi hasa mwae. Hakuna gisi.
Na tulivyosikia kuwa batu wewe wanaishi nao mule vile vile nao wanaanza kuwakimbiza. So una hii habari na wewe?
Ndio niko nayo hapa kwenye hii mkutano iko mule nani mtere mule mwazuri. Biko fana ni sasa vile kwa batajenga hivi batatia mapodiumu na vingine bana kutosha, utaenda wapi? Serikali mtangalie kwenye tutaenda.
Asante mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ni ujumbe wa mama ambaye tulimkuta Mwaveni Goma, analalamika kwa sababu ya mafuriko ambayo inaanza kurudia tena katika nyumba zao, kuwa wanateseka, maji inakuja tena, watafanyaje, wataenda wapi? Anasema kuwa serikali ingeangalia ni jinsi gani ambavyo inaweza kuwasaidia kwa sababu ya kuwatoa hapa ambapo wanapoishi. Ndio nyumba ni za kwao, lakini wanaweza wakaziacha kwa sababu ya kuepuka, ya kujiepusha na hii maji. Mpenzi mtazamaji wa KTV, kumbuka tu ilikuwa ni Kibenge TV ambao ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ni Amida Kabange. Tuendelee kwa kutafuta vipindi, utaenda kushuhudia mengi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama nilivyokuambia kuwa sina la ziada ambalo ninaweza nikasema tena kwako. Nadhani umeshaona mazingira yote gisi ilivyo. Nyumba ambazo zilikuwa huku kwa leo hazipo tena, bahari ndio hivyo tena inaanza kusogea. Unajua kuwa hakuna marefu soko na mwisho. Kipindi ambacho tulikuwa ndani, kipindi kinaitwa Home is Home, ni kipindi ambacho kinakupa fursa mpenzi mtazamaji ya kujua mazingira ambayo unayoyaishi, mazingira ya kwenu ikoaje. Kama unavyoona ndo mazingira ambayo ingali hadi sasa hivi baada ya mafuriko, ndo hiki ambacho kingali huku chini mpaka sasa hivi. Nikwambie tu wako wa kila siku ambayo ulikuwa naye ni mimi Hamida Kabange, kipenzi chako cha kila siku. Nyuma kamera niko na kipenzi cha afya anaitwa Boazi Salumu ambaye ndo amefanya kipindi cha leo uendelee kukitizama zaidi na zaidi. Pia mpenzi mtazamaji, nikwambie mimi na wewe tena tukutane hapo baadaye katika vipindi vingine vya Kibenge TV. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya Kibenge TV. Kuwa ukiwa na hojiano yoyote ambao unaweza kuhojiana na Kibenge TV, piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, utakwenda kujua mengi kuhusiana na Kibenge TV. Asante pia kwa heri kwa kutupa muda wako wa kututizama.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.